Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amewataka wakandarasi wa ujenzi wa maduka darajani kulifanya eneo hilo kuwa kivutio kwa watumiaji. Akikagua ujenzi wa maduka unaoendelea wa awamu ya pili wa Darajani Souk unaojengwa na kampuni ya Simba Developers, amewataka kuhakikisha kuwa ujenzi huo unakamilika kwa wakati na ubora ili kuweka mji katika mazingira mazuri.
Kwa hiyo kitu kikubwa cha kufanya ni kuhakikisha tu tuna speed up, tunaongeza hiyo kasi ya kazi ili kweli mwezi wa sita mradi wenyewe umeshakamilika. Yaani isionekane labda mwezi wa sita unafika alafu bado tunasuasua kidogo. Sasa ukichanganya na ile miezi ambayo imepotea, tutakuwa kuna siku nyingi sana zimepotea.
Mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka amesema ujenzi huo unazingatia wafanyabiashara wa aina zote ikiwemo kuwatengenezea maeneo rasmi wajasiriamali wadogo kwa lengo la kuweza kukuza kipato chao na kuchangia pato la serikali.
Maeneo kama haya tukiyatengeneza vizuri, bado visibility itaonekana na wao watapata kufanya shughuli zao. Kuna watu hapa darajani wanatapakaa, watu wa tende, watu wa mikate, watu wa nini. Wekea mazingira mazuri ya kazi zao, professional kabisa. Sitaonekana tumefanya jambo la maana sana.
Naye mhandisi wa mradi huo kutoka kampuni ya Simba Developers Idris Norani amesema ujenzi huo upo katika kiwango cha kuridhisha ili wananchi waweze kunufaika na mradi huo.
Na sasa hivi tumeanza kazi za hizi nje katika kuweka mitaro, kuboresha mitaro zilizokuwepo, kutengeneza mitaro mengine na kuanza kazi ya kifusi kuweka na kuweka mazingira mazuri ya kuweka paving na vitu vingine. Na tunategemea kwamba tutamaliza mradi huu wa awamu ya pili mpaka mwezi wa sita tarehe 30.
Mradi huo umejumuisha milango ya maduka, migahawa na maegesho.